Refresh.
Well, tupo na Sugu. Yeye ni kati ya wasanii waanzilishi kabisa wa hip hop Tanzania. So leo kwenye Refresh ametoa maoni yake kuhusu wakongwe wanaokataa kuwekwa kwenye tuzo kipengele kimoja na wasanii wa sasa. Yaani kuna hiyo kasumba ambayo inaendelea, huwezi kucompare the legends na wasanii ambao wapo sasa hivi au hawana muda sana kwenye industry. Kwa hivyo kuna baadhi ambao wanaona labda ni disrespect and stuff like that, but since he is a legend, Sugu mwenyewe ana maoni pia na amezungumza kwa upande wake, analizungumzia.
Una react vipi sasa? Usireact mpaka ukawa kituko, unaona. Lakini kutokubaliana ukatoa komenti zako kwa nini ukubaliani, hicho ni kitu sawa sawa. Na ndio maana hata mimi nilivyoambiwa nije hapa, nilivyoalikwa na BASATA, nikasema ngoja nije ili hata kama natoa mapungufu na criticize, niwe na uhalali wa kucriticize kwa sababu nilikuwepo. Sio unakuwa haupo, uko ujaja, umealikwa hujaja, alafu bado una criticize hiki akikwenda sawa, hiki akikwenda sawa, wakati uliangalia nyumbani tu kwenye TV. Lakini mimi nikasema nije hapa ili kama kusifia niwe na uhalali wa kusifia, lakini pia kama ni ku criticize, kutoa mapungufu, niwe na uhalali wa kutoa mapungufu.
Lakini baada ya hivi karibuni kutoa wimbo wake wa Taita, ametueleza changamoto alizokumbana nazo kuhusu mabadiliko ya game, kuuza na kusambaza muziki kupitia digital platforms, ambapo sasa hivi ndo wasanii wengi wako huko, ingawa yeye ana wafuasi wadogo. Generation ya sasa hivi naweza nikasema muziki wa sasa hivi umebadilika kidogo, au the game imebadilika kidogo na enzi hizo. Well, kipindi hicho watu walikuwa hawafocus sana na digital platforms, lakini for now, well, digital platforms ziko very powerful na ndo sehemu ambayo wasanii wanapata mkwanja wao kwa kuuza kazi zao tofauti tofauti kupitia hizo digital platforms, you know what I mean? So kwa upande wa Sugu, since you're back, well, what do you have to say?
Nilitoa nyimbo kwa sababu ya mashabiki wangu. Ile ilikuwa ni kujibu mahitaji ya mashabiki wangu, na kwa mashabiki wangu mimi wengi platform zao ni zile old school, kupasiana nyimbo na kadhalika. Lakini pia na appreciate hizi njia mpya za online platforms, na sisi ndio tunaanza kujifunza kwa sababu sisi tulikuwa benchi muda mrefu, tumekaa kama Tuzo zilivyokaa miaka 7, mimi mwenyewe nilikaa miaka 6 sijui sijatoa nyimbo, sio? Kwa hiyo unavorudi sasa unaangalia kwamba mchezo unaendaje, usitaki kubishana bishana tu kila kitu. Unaangalia mchezo unaendaje, unasema ndo mchezo unakwenda hivi, basi na wewe unaunga, unaanza kwenda nao taratibu. Na tunaenda vizuri huko platform, kwenye hizo platform.
Ila pia Bwana Sugu ameamua kuwajibu walimwengu waliosema kwamba ujio wake ni wa mwaka kwa mwaka, yani tusitegemee back to back kama wasanii wengine. So labda utueleze ndivyo ambavyo itakuwa ama ni tofauti?
Sasa hivi focus ni kufanya concert mwezi wa 5. Ya, hiyo ndo focus iliyokuwepo sasa hivi. Mambo mengine kama unavyosema biashara, kuangalia ajira za watu. Tumeajiri watu sasa hivi, umeajiri watu 40, 50, 60 ambao unataka ujue mishahara yao, NSSF zao, bima za afya, whatever. Mambo yamekuwa mengi kidogo, lakini kadri tutakapopata fursa ya kufanya kitu kwenye muziki tutafanya. Yeah.
Nataka neno la mwisho, ushauri wako kwa wasanii wa sasa hivi, ushauri wako wowote kutokana na jinsi game linavyoenda, ushauri wako.
Wakazane, game linaenda fresh kwa sababu sisi tulipokuwa tunapigana toka enzi na enzi tulikuwa tunataka watu wapate hela. Ugomvi wetu na everybody na wadau wote kwenye music industry ulikuwa kwamba bwana, where is the money? Tunajua money ziko involved kwenye ile game but we don't see the money, so where is the money? Kwa hiyo sasa hivi youngsters wanaona hela. Kwangu mimi I'm cool. Yeah.
Refresh.